Taarifa mbalimbali kutoka Extra Online TV ambazo tunakuletea kila wakati, kila muda. Kama ambavyo umekwisha kusubscribe, niseme shukrani sana. Kama bado, tunakuomba ufanye hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu tofauti tofauti kila wakati. Kubwa zaidi, Yanga haijamaliza ligi kuu bara, lakini hesabu zao tayari ziko msimu ujao, na juzi jioni imechukua beki wa maana pale jijini Kinshasa anayewaumiza kichwa sana Simba, na leo hii wanajiandaa kubeba striker wa maana pale South Africa kutoka klabu ya Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs ndio waliingoa Simba kwenye hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kuishindilia mabao 4-0 katika mchezo wa kwanza, kisha kukubali kichapo cha mabao 3-0 ugenini jijini Dar es Salaam pale kwa Mkapa, na yenyewe kusonga kwa jumla ya mabao 4-3. Anayefanya vurugu hiyo ya anga kwa anga ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya Yanga, Engineer Hersi Said, ambaye anafanya vurugu za kimataifa akisomba mastaa wakubwa, akianza na Juma Shaaban aliyemsainisha mkataba wa miaka 2. Hersi atakuwa yupo nchini Afrika Kusini na atakutana na mabosi au bosi mkuu wa Kaizer maarufu kama Amakhosi Bobo Kaizer ili kukamilisha dili la kumchukua striker Lazarus Kambole. Kambole amekuwa akikosa nafasi ya kuanza kikosi cha kwanza cha Amakhosi na ametaka kuondoka akihofia ubora wa striker Mserbia Samir Nurkovic aliyetungua Simba kwa mabao 2 kwenye mchezo wa kwanza kule South Africa, ambaye amekuwa ndiyo chaguo la kwanza katika kikosi hicho. Mabosi wa Yanga wakiongozwa na mshauri wa ufundi Senzo Mazingisa akishirikiana na Hersi ndio wamemaliza dili hilo la kupewa Kambole ambaye ni mmoja kati ya mastrika bora kutoka Zambia. Yanga itamchukua Kambole kwa mkopo kutokana na urafiki wao huo na Kaizer Chiefs, ambapo hakuna shaka kwamba mshambuliaji huyo atavaa jezi za njano na kijani msimu ujao. Mapema wiki hii Extra Online TV ilitoa orodha ya washambuliaji watano ambao wanatakiwa kati yao hao wawili wasajiliwe na haraka. Hersi ametua Afrika Kusini kumalizana na Kambole ambaye alikuwemo kwenye orodha hiyo. Orodha hiyo pia iliwahusisha mastrika Fiston Mayele, Dak Kabangu, Magi Gabo na Jean Marc Makusu Mundele. Msimu huu haukuwa msimu mzuri wa Kambole ndani ya Makosi, na hali hiyo imemchefua na kutaka kuondoka akishtuliwa na uamuzi wa kocha wake wa timu ya taifa ya Zambia Milutin Micho aliyeamua kumwacha kwa mara ya kwanza Chipolopolo. Yanga imeamua kuhamia kwa Kambole baada ya kufanikiwa kumalizana na beki mkongomani Juma Shaaban aliyepo AS Vita. Usajili wa Juma aliyekuwa nahodha wa Vita umekamilishwa juzi jioni jijini Kinshasa kwa kusainishwa kwa miaka 2 kwa dau lililobaki kuwa siri baina ya pande hizo mbili, licha ya kuenezwa ni dau refu sana zaidi katika kusajiliwa kwa mchezaji huyo. Hii inakuwa ni safari ya tatu kwa Hersi DR Congo kukamilisha usajili wa mastaa wapya wa Yanga, kwani mapema msimu huu alitua jijini hapo kuwasainisha winga Tuisila Kisinda kutoka Union Maniema na nahodha msaidizi na kiungo Mukoko Tonombe kuongezea Yanga makali zaidi. Juma anakuwa mchezaji wa kwanza wa Yanga kusajiliwa kuelekea msimu ujao akisaini mkataba wa miaka 2 na Yanga, na kwamba mbali na kumalizana na beki huyo wa kupanda na kushuka, na yeye atajiunga katika swala zima la kufunga. Pia Hersi amemalizana na klabu yake ya FC ya Kongo iliyomtoa kwa mkopo AS Vita. Hizo ni taarifa ambazo nimekuletea kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao wanatarajia kuwa katika kikosi cha Yanga msimu ujao. Tuandikie maoni yako hapo, sisi tutapita nayo. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter.